Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, niko Mombasa Kisauni, sehemu inayojulikana Bakarani. Sehemu hii mnaoiona ni sehemu ya biashara ambapo kwamba hapa panauzwa kahawa. Mzee wetu huyu ni mzee ambaye kwamba yuko hapa mtaani na yuafanya biashara hii kwa lengo kuu kwenye kuwasomesha na kuwalisha na kuwavisha na kuwalea mayatima hawa. Ana mayatima wawili ambao kwamba ameachiwa. Sasa yuenda mbio kwenye kuwapa mahitajio yao mayatima kama hawa. Mayatima siku zote twajua hawana lolote, hawana chochote, hawana yoyote mwenye kumshtakia. Ukiwa na mzazi wako waweza ukamshtakia mzazi wako, lakini usipokuwa na mzazi huna kumshtakia isipokuwa ni mtu afanye imani, awe tayari kwenye kukusikiliza na kufahamu ya kwamba una mingi wahitajia, aweze kukusikiliza kama yatima. Leo mimi nimekuja hapa baada ya mara kwanza kuja na ndugu yangu kwenye kwake kunifuata kabla sijakuja mara ya kwanza, kwa lengo akiwa na matatizo na mahitaji mingi aliyokuwa akihitajia kwenye sehemu kama hii. Ilikuwa yuataka meza, ilikuwa ataka chupa za kahawa, ilikuwa hitajia vikombe na vitu vinginevyo. Walillahi alhamdu, tukaweza kupata shilingi 10,000 kutoka kwa ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Nairobi. Leo nimekuja kwa mara ya pili, nimekuja na shilingi 5,000, ambapo kwamba 5,000 kama hiyo imetolewa na mama mpenda kheri aliyoko hapa hapa Kenya. Mama huyu amenambia ya kwamba 5,000 hii ifike kwa muuzaji kahawa huyu kwa lengo la mayatima hawa, ili mayatima wasipate tabu na iwe ni msaada wake kwa kuwasaidia mayatima kama hawa. Lengo na madhumuni yaomba dua kwetu kwa kuwa na bwanake ambaye kwamba hali yake si mzuri. Twamwomba Allah tabaraka wa taala amfanyie uwepesi na sahali bwanake, na yeye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hapa namkabidhi ndugu yangu pesa kama hii na kuomba uhesabu hiyo pesa, kisha inshallah uangalie una lipi la kutuambia. Karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Allah na nashukuru ndugu yangu na nashukuru na huyo mama pia ambaye amenifadhili hizi senti 1,000, 2, 3, 4, 5 kwa kuniongezea motisha katika hii kazi yangu na niendelee kuangalia hawa mayatima wangu vile vile, hususan hii kazi pia mimi nimefungua ni biashara pia, na wao pia iwasaidie katika ile kula yao, kuvaa kwao na kwa mahitaji yao mengineo, maana hawana wazazi, wazazi wao ndo mimi, ndo baba, ndo mama, ndo kila kitu. Kwa hiyo na mimi nawachukulia ni wanangu kama niliowazaa katika tumbo la mama yao ya mke wangu, na mimi pia nina uchungu na wao vile vile. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu awawezeshe na nyinyi kila mtakalo, awafurahishe fil dunya wal akhirah inshallah, na atupatie mwisho mwema inshallah sisi ambao tuko hai.
Shukran, barakallahu fiki kwa maneno uliozungumza. Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri. Mamangu uliotoa sadaka kama hii, biidhnillahil karim, atainuka mume wako, atapoa mume wako kwa sadaka ambayo kwamba umewafanyia mayatima kama hao. Angalia hivi ninavyozungumza mimi, mvua inanyesha, hawana hata wao chenye kuwazuia wao na mvua, lakini hawana budi wafanyeje? Watabakia hapa hapa kwa kuuza kahawa, kwa kuwa mayatima wahitajia chakula leo usiku mpaka kuuzwe kahawa ili mayatima hawa waweze kupata kula. Na waambieni ya kwamba Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri, na Allah tabaraka wa taala awape nyoyo ya kufanya mambo ya kheri. Na namwomba Allah tabaraka wa taala, mamangu uliojitolea, Mwenyezi Mungu akufurahishe wewe na mume wako na vizazi vyako fi dunia wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.